Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye ametupilia mbali tofauti zake za kisiasa na amewakaribisha wale ambao ni wana Azimio la Umoja kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kufanya kazi nao. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuzuru kaunti ya Samburu, Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa wakati wa siasa ulipita na sasa ni wakati wa Kenya kufanya kazi na viongozi, na ndio maana naibu rais Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kufanya kazi na viongozi wote wa kisiasa. Kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua inajiri siku chache tu baada ya kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuweza kutoa ripoti kuhusiana na yale ambayo waliweza kuelewana kuhusiana na uongozi wa taifa hili la Kenya. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuwasuta wale ambao ni wakazi wa Samburu akisema kwamba mara kwa mara wale ambao ni wakazi wa Samburu wamekuwa wakipiga kura nje, ambapo anasema kwamba sasa ni wakati mwafaka kwao kuweza kupiga kura ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo anasema kwamba mnamo mwaka wa 2007 walifanya makosa makubwa wakampigia Raila Amolo Odinga kura na Raila akaanguka, na pia mwaka 2013 pia walifanya makosa makubwa wakapiga kura nje na Raila Amolo tena akaweza kuanguka, na pia mwaka 2022 pia waliweza kupoteza, na ndio maana amewaambia kwamba ifikia hapo 2027 waweze kumpigia Rais William Ruto ili waweze kukaa ndani ya serikali. Lakini ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba yule naibu rais Rigathi Gachagua anasema ukweli kwamba sasa anawakaribisha wanaazimio la Umoja ndani ya serikali kufanya kazi nao? Na je, kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga atakubali kuweza kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.